Toka moyoni kuamini si raha ya mtu, imani yoyote moyoni kuamini ushujaa wa mtu. Imani popote moyoni, kuamini furaha ya mtu. Imani mbaya moyoni, kuamini faraga ya mtu. Imani mzuri moyoni, kuamini ni kinga ya mtu. Amini, amini, nikuambiayo, usifate nitendayo, nikufundishayo, usifate nifanyayo, nikuelekezayo, usifate nikukatazayo.
Kwa hiyo mimi nikupakazie mtoto, si ndio?
Mara ya kwanza kwani ulifanya hivyo?
Nilifanya hivyo nimekwambia kwa sababu ya mambo yako ulikuwa unayafanya. Mara uko na Dr. Asia, mara uko na Rukia, yani haukuwa unaeleweka, uko kwenye msimamo bora kama baba. Sasa mimi ningekuambiaje mtoto ni wa kwako?
Basi sawa, tuyache hayo.
Alafu kingine umefurahi.
Nimefurahi sana kwa kweli, yaani leo kunihakikishia hili. Si unaona hata yeye pia alivyokuwa na furaha, ana enjoy tu hapa.
Na mimi kafurahi. Na kingine,
Ehe, kingine nini?
mimi sasa hivi nimeachika na Abdulkadir, niko tu nyumbani.
Mishali, ili mimi nahisi ni tego hizi njama hizi. Kwa hiyo yani, baada ya wewe kuachika ukasema sasa no, ngoja nimpelekee Ramadhani huyu mtoto nimweleze ni wa kwake, kisha anisaidie. Yaani wewe umekuja hapa kuomba msaada, si kwa ajili ya mtoto. Huo ndio ukweli.
Kwa hiyo mimi nije kwa kweli kuomba msaada, si ndio? Kwa hiyo mimi nikusingizie huyu mtoto?
Si baada ya kuachika. Kwa nini hali unaisema hapa usingesema angali ulikuwa ndani ya ndoa?
Na nilikuwaga nakwambiaga sijawahi kukutana na Abdulkadir kimwili hata siku moja.
Sawa, nitafanya juu chini, nitakwenda kuongea na babangu, ama nitakupeleka nyumbani, tutajua nini cha kufanya. Vipi lakini? Yaani kwa hiyo huko ulikotoka timbwili timbwili lilikuwepo ama vipi? Au hamjapigana?
Hatujapigana.
Kweli? Hebu. Mbona Eleni una?
Bwana, ile nimenianguka hapo.
Useme ukweli.
Na kweli.
Uniambie ukweli. Mimi unajua mimi sipendi ujinga.
Kweli ile nimenianguka.
Kama amekupiga niambie.
Sijapigana naye.
Sasa mbona huko Eleni ilipo upande wa kulia afu upande wa kushoto huko hamna?
Bwana, acha mambo yako, si nimekuambia ile nimeanguka.
Mishali. Mimi unanijua mambo yangu.
Mwanangu Ahmada, mbona mkuu wangu simuoni hapa Dennis?
Yeah. Ametoka. Amesema alfajiri ametoka, anasema anarudi kesho.
Ametoka muda gani? Ametoka tukia subhi. Inshallah. Bi Kurthumu,
Abe baba.
mtoto huyu kafanana kweli na Sheikh Juma. Eh? Huyu Ustaz Juma kopi kabisa.
Mm.
Naam. Watoto wangu nataka niwaambie jambo leo, mnisikilize vizuri, na mke wangu hapa Bi Moija. Hili jambo nataka kuliongea, watu wengi linawashinda katika dunia mpaka wanafeli katika maisha.
Tunakusikiliza.
Mume wangu, mbona ghafla umenyamaza kimya? Endelea kutuhadithia.
Ah, bana, mida mingine kuna vitu vinaingia kichwani vinakupoteza kabisa katika muda wa kuongea.
Ndio ushindwa hata kutumalizia hiyo hadithi. Sasa tutajuaje sisi?
Ah, itamaliziwa tu.
Nifa, mbona unaangalia sana huko? Eh? Umetoa macho.
Habibi, nimekuja. Umeniona katika sura nilokuja, sikuja kwenye sura kutisha sana. Habibi, alipokufa Ana, wanachama walikupendekeza wewe ili wewe uwe kiongozi wetu, na uliahidi kwamba kuwa wewe utatuletea nyama, lakini mpaka hivi sasa tunakuona kuwa uko kimya. Kwa hiyo wanachama wote wanakuona kuwa wewe kama mkaidi. Mimi nimetumwa tu kuwa kama mjumbe niweze kuwakilisha, ila wewe huoni aibu? Mchana kama huu mimi nimekuja nyumbani kwako, wanachama wote watakufuata wewe, watakufuata wewe. Wamesema kwamba wao wameshindwa kuja, wameona kimya katika chama chetu. Kati ya agizo ambalo wamekupatia, wanahisi kama mtukutu
Habibi,
Na
vile.
Vipi? Basi elewe.
mimi niko sawa.
Basi tuendelee kuhadithiana.
Vitu vyenyewe vya kufikirika hivi.
ila bamko upo kimya sana, yani ghafla umekaa kimya.
Eh bwana. Wala hakuna mushkeli, vitu vya kufikirika hivi, eh?
Habibi, sikiliza nikwambie kitu. Wewe ni mkuu, hautaki kufanya hivyo, utakiwe. Kinachotakiwa bibi, kabla ya kiza cha leo kuzama, kinachotakiwa utekeleze yale ambayo wanachama wenzio wanakuambia.
Mume wangu, mbona umetulia sana?
Ah, sijatulia mke wangu. Kuna vitu vimeingia katika kichwa changu, basi vimenitia mawazo kweli, lakini nafikiri nitarudi kuwa sawa. Mimi mtu mzima ati.
Habibi, kinachotakiwa ulete nyama. Unajua maji ya moto unapomwagia mtu mwingine, anapojisikia maumivu, anapojisikia yale maumivu, ukimwagiwa wewe maumivu yake yanakuwa ni mabaya sana. Wewe si unasemaga nyama nyama nyama, unaonaga tamu sana nyama za wenzio eh? Na ulipenda kiti eh? La ya kiti ndo hiyo. Acha nijishebedue, acha nijishaue. Itakuwa ni madhambi makubwa usipofanya hivyo katika chama. Utawauzi wanachama wenzako wote, na kitachokuja kuja kutokea, madhara yake atakuwa ni makubwa kwenye chama.
Maswaumu. Maswaumu. Mama Swaumu. Baba. Maswaumu, hatuna nini? Maswaumu.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Nyinyi maruhani mliopo ndani ya rasi hii mnatakiwa kutulia. Ha? Sawa, nyinyi mnaona yadi yaliyosionekana, yaliyo siri na dhahiri mnayaona, lakini nasema mfanye safari eh?
Fanya safari. Kuna mambo ya siri ambayo binadamu wa kawaida hayaoni, lakini majini wanaona. Lakini kuna mambo ya siri haoni jini wala mwanadamu, si ndio hivi? Sasa kama mmeona mambo, basi nyinyi fanyeni safari, ndio dunia ilivyo.
Nilikuwa nimewaona muda mrefu kweli kweli, nikasema ngoja niwafuate kule kule, ila nimeona bora niwasubirie hapa hapa, maana mguu huu ulikuwa wa kwenu. Michelle na Ramadhani, kesho nilikuwa nawahitaji mje kwa kina Daniel. Kuna jambo ambalo nahitaji kulizungumza, kama hamtojali.
Usijali, tutakuja. Sasa au unasema
Kuna jambo la muhimu. Jambo gani?
Wewe ukishakuja utakuja kulijua huko.
Naomba unielewe kitu kimoja. Wewe una tabia za ufukunyuku sana. Una uongo uongo sana wewe. Sasa kama utaamua kuzalisha uongo mbele za watu ukaniazilisha, tutakosana.
hasa naye Ramadhani unakataa nini? Kama mtoto wa kwako kwako.
Sasa tabia zake za kuanaongeongea maneno ambayo sio, kama akapanga tena kwenda kule kuitifua tifua mambo, tutaharibiana. Mimi kesho nakuja vizuri tu. Mimi nahitaji amani itawale.
Usijali, tutakuja.
Sawa dada Michelle. Yeah.
Fine.
Huu mtihani, mama mgonjwa huyu, tatizo kweli kweli kichwa chake.
Sawa, usijali.
Kaka sawa baba.
Huyu atakaa sawa, hana mushkili, tutulia.
Nenda kwa baba.
Shabani, kakae kwa baba.
Masum. Masum.
Atamka tu.
Kusum. Uko sawa?
Nipo sawa.
Bibi, uko sawa?
Nipo sawa baba.
Basi inshallah kama upo sawa, nenda ndani kapumzike.
Kaweza kumbeba?
Njoo. Njoo kwa baba. Njoo kwa baba.
Tunarudi katika mada yetu. Nilichokuwa nataka kuzungumzia ni jambo la kuhifadhi siri za watu katika kifua chao, kwa sababu kuna athari ambazo zitawapeleka wanadamu katika moto ni ulimi. Athari za ulimi ziko 20. Pale mtu anapokuletea jambo fulani, mfano habibi anakwambia fulani bwana si mtu mzuri, habibi si mtu mzuri, baya yule, hakupendi aslani, anakuzungumzia 1 2 3 kwa watu wengine. Unasikia vizuri Ahmed eh?
Nakusikia baba.
Baki naona unacheza cheza simu hapa.
Hamna, nilikuwa na nani una.
Sasa yule mtu ambaye alikuletea zile habari zile, yule ndio mbaya wa kwanza yule. Kwa sababu amekuletea habari zile, lengo nini?
Kuharibia.
Lazima yule mtu utamchukia. Lakini kama asingekuletea zile habari, yule mtu usingemchukia. Na baada ya kumchukia, chuki inatengenezeka tayari, kuna kwa migogoro. Basi watu unakuta wanaporomoka katika biashara, katika mambo ya kimaisha, unakuta wanaharibikiwa. Na ndio maana watu wengi sana wanaharibikiwa, wanashindwa kutuliza siri katika vifua. Sijui nimeeleweka vizuri eh? Zuhra, naona unasinzia. Nenda kapumzike ndani mama.
Sawa baba.
Nafikiri nimeeleweka vizuri.
Nimekuelewa baba.
Mimi leo sijisikii vizuri. Mwili wangu siusikii vizuri.
Ndio.
Mimi naona nikajipumzishe ndani.
Basi inshallah. Inshallah.
Babu, ubeba viatu vyako. Na unamwachia nani hapa?
Mawazo, maana mtu akiwa na mawazo kichwa kinauma. Maisha.
Ahmada. Ahmada. Habibi. Kusum. We Masamu. Nani? Habibi! Habibi njoo jamani. Tulia. Kusumu! Kusumu, fanya upesi njoo! Ahmada! Ahmada! Habibi! Habibi! Ahmada! Ahmada mwanangu amka. Ahmada.
Mama.
Ahmada. Mwanangu. Basaumu. Basaumu. Ahmada jamani. Amedondoka tu, anambia kichwa kinamuuma akadondoka. Kichwa ghafla tu kadondoka.
Una shida gani hapa?
Ahmada aliniambia anaumwa kichwa. Basaumu. Ghafla tu akadondoka.
Hebu sogea mama tumwangalie. Allah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Baba Saumu hayupo baba.
Hapa neno hamna hapa. Baada ametutoka.
Jamani kaka. Kaka. Tulikuwa tumekaa hapa tu awali mlivyoondoka. Akaniambia kichwa kinaniuma.
Umepata na nini?
Ahmada amka, Ahmada.
Msilie sana namna hiyo, eh?
Kaka amka.
Hebu mwachie mkono. Allah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Huu mtihani namna hii.
Baba Saumu wangu.
Mama, Mwenyezi Mungu hana makosa.
Imani, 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 imani ya moyo, imani, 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 imani ya moyo. Imani ya moyo.
Dada, habari? Mambo.
Salama.
Unaitwa nani?
Ah, naitwa Hadija.
Oh, Bi Hadija.
Yeah.
Una jina zuri sana. Jina lako kama jina la mke wa Mtume Muhammad. Eh? Bi Hadija.
Najua. Mm.
Nilikuwa nataka nikwambie kitu kimoja.
Mhm.
Wewe mkubwa, mimi mkubwa pia.
Yeah.
Unajua ninachokihofia sana ni ile hali ya kuzunguka zunguka sana, eh? Mara naweza nikajitia kama Ronaldinho, mara Gaucho,
Mm.
Sasa vitu kama hivyo nitakupotezea muda wako.
Mhm.
Unajua wakubwa mara nyingi wanaongea kikubwa kidogo.
Yeah.
Yeah.
Mm.
Unajua mimi nilipokuona nimekuona kwa wewe ni mwanamke Mzuri sana.
Mm.
Unajua, ukitaka kumjua mwanamke mzuri ni yule mwanamke ambaye anajua kujistiri bwana, eh?
Mhm. Wow.
Yani kama wewe jinsi ulivyojistiri hivi, aise. Wewe huko wewe hauko kama hawa watoto wa mjini hawa.
Mm. Mm.
Hawa watoto wa mjini hawa. Mara wenyewe utakuta sijui wanavaa magauni sijui ina mipasuo mpaka huku. Unakuta wengine wanajinanga, wanavaa vipedo vimewabana, yani vimewachora. Aise, mi bwana, kiukweli mi sipendi wanawake kama hao. Mi napenda mwanamke anayejua kujistiri kama hivi
Asante, ila kila mtu anavaa vile anavyopenda.
kweli, lakini mi bwana mi sipendi. Mimi nakaa huku, wewe unaenda wapi?
Mm?
Hivi hivi eh?
Yaani mi nakaa hivi kwa mbele kidogo.
Mimi bwana, hii ni barabara ya nyumbani kwetu hii hapa hii.
No, wewe unakaa hivi eh?
Hii ni barabara. Ukiwa unapita pita hivi, ni mara nyingi barabara hii sikosekani.
Mm. Okay.
Yaani maarufu barabara hii sana hii.
Ah, samahani, nimevutiwa na maneno yako na umenishawishi. Ila nataka nijue kuwa unajishughulisha na biashara gani au unafanya nini?
Wow.
Mm.
Mimi ni mjasiriamali na biashara zangu nyingi za ujasiriamali, alafu vile vile na vijana ambao nimewajiri.
Wow. Okay. Nice.
Nimewajiri na garage yangu.
Mhm.
Garage kubwa nimewajiri vijana.
Ah, okay. Nimependa. Na kingine huku unaposema unaishi, je, unaishi katika nyumba ya familia ama nyumba yako ama umepanga?
Umeniuliza swali. Wewe dada wewe. Wewe una maswali mazuri sana.
Hi.
Na urudi shule. Soma bwana. Sisi wenzio tupo tupo hapa eh? Tunabadilishana mawazo.
Yeah. Mm.
Ete mwanafunzi yule pale.
Mm.
Mimi na garage yangu.
Wow.
Nimewajiri vijana pale. Vijana wengi.
Mm. Okay. Na vipi huko unapokaa ni nyumba yako au nyumba umepanga au nyumba ya familia?
Mimi?
Yeah.
Wewe dada una maswali mazuri sana. Kwanza sikutegemea kama ungeniuliza maswali mazuri kama haya.
Mm.
Mimi unavyonitazama, hebu nitazame.
Mm.
Mimi ni mtu wa kukaa katika nyumba ya familia? Mimi siwezi bwana. Mimi na wazifa wangu, mtu mkubwa.
Okay.
Mi wala siwezi kukaa nyumba za kupanga wanakaa watu wasiojielewa.
Wow.
Mimi nakaa kwenye mjengo wangu.
Wow.
Bunda Mjengo National House. Kwa hiyo mimi nina uwezo wa kuchukua hebu kaka pale.
Na vipi una usafiri au bado hujanunua chochote?
Usafiri.
Mm.
Unazungumzia gari.
Yeah.
Mimi nakupenda sana. Unauliza maswali yenye akili.
Mm.
Swala la gari, hivi karibuni nina mpango wa kuchukua gari.
Mm. Wow.
Nimechoka wewe. Tembea hivi kwa miguu hivi.
Mm.
Ustaz Juma, Ustaz Juma, yani mpaka yani inanikera. Hivi karibuni inachukua gari, inatoka bandarini.
Okay. Swali lingine ni kwamba je, ushawahi kuoa ama una mke ama ulishawahi kuoa ukaacha?
Oh, mimi sijawahi kuoa.
Wow.
Na wala katika maisha yangu mimi nikupe kitu dada.
Mhm.
Katika maisha yangu sijawahi kuwa na tumaini. Unajua kuna kitu kuwa na tumaini la kuwa na mwanamke au kuwa na mke. Mimi sijawahi kuwa na tumaini la namna hiyo.
Mhm.
Lakini nilivyokuona wewe, kama moyo wako utaridhia kwa dhati kabisa, ukinipa nafasi, basi wewe ndio utakuwa mwanamke wangu wa kwanza.
Okay. Mm. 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 Wow. Kiukweli nimekupenda na nimevutiwa na maneno yako. Ila sasa Itabidi nijifunue makeup uniangalie. Kama utanipenda sana, labda inawezekana usinipende.
Jamani. Ni surprise.
Yeah, ni surprise.
Wow. Enjoy sana.
Okay. Ostaz Juma. Mwanamume muongo wewe. Sijakupatia mwenzio. Lile gofu lako ndo National Housing. Sijui National House. Eh? Alafu eti una nini? Umesema una ID yako, si unafanyaje? Unategemea kununua gari. Wewe Ustaz Juma, mimi ninayekujua wewe. Huna kazi maalum. Kazi yako kufundisha watoto wa chuo. Leo hii ukanisimamishe mimi kunidanganya danganya. Lo, kwanza namshukuru Mungu kukutana na wewe hapa. Uone aibu. Haya, nataka nijue unakuja kunioa lini mume wangu mtarajiwa. Subiri. Mbona unaondoka? Unakuja kunioa lini? Jamani, dunia ina mambo. Yaani kabla hujafa utajionea mambo mengi. Muangalie. Kwanza tumesema huku wewe. Ustaz Juma. Jamani. Dunia hii kabla hujafa utayaona mengi sana.
Imani natoka moyoni, kuamini si raha ya mtu. Imani yoyote moyoni, kuamini ushujaa wa mtu. Imani popote moyoni, kuamini furaha ya mtu. Imani mbaya moyoni, kuamini faraga ya mtu. Imani mzuri moyoni, kuamini ni kinga ya mtu. Amini, amini, nikuambiayo, usifate nitendayo, nikufundishayo, usifate nifanyayo, nikuelekezayo.